Nikija kwenye hii ilani yenu, sisi kwenye madhehebu yetu kuna vitu vinavyoitwa statement of faith. Akaja mchungaji au padri au askofu au mwinjilisti au katekista, kama ni Waanglikana, akasema akasimamia mambo ya Kisabato, waumini tu watamkalisha kwamba kaa pembeni. Kama ni Msabato akasimamia mambo ya Kimoravian, waumini watasema kaa pembeni, kwa sababu wanajua zile statement of faith ndizo zinazotofautisha. Lakini CCM, Chadema, ACT Wazalendo, siwe ni CCM, siwe nini, kinachowatofautisha nini? Ni mavazi tu. Sioni tofauti, ila ninyi mnajitahidi kujitofautisha kwa kuja na vitu kama hivi. Sasa hivi mtu anaenda kule ataanza kusema, atasema mtu atatukana, atafanya nini? CCM anajitahidi kidogo, atasema mama ametutuma hivi. Sasa tutaenda kwa watu kama mama ametutuma, tunamshukuru mama akafanya hivi. Tutaenda kwa watu kusema namshukuru mama akafanya hivi. Sisi akija kama ni mwinjilisti amewekwa pale, padre au askofu, ana misingi yake, anasema mnajua. Hata wewe kama ni mgeni ukatoka kwenye kanisa lingine huko na Nguruguru si wapi huko, kaingia hapo, unasema hii ni kanisa letu, hata kama unjua anayehubiri, kwa sababu unajua ni ya kwetu. Sasa ninyi mmejitahidi kwa kuleta hii ili mtu akisimama na hii ya kwenu watu waseme hii ni ACT. Sasa anza kusema kwa kweli, kama Dorothy alivyosema, kama sisi tulivyoanzisha chama, sasa hii sio kitu kizuri. Sasa hii ndiyo sasa working truth ya kwenu, Maduma ameshasema, ambayo itawatofautisha na watu wa chama kingine. Lakini vinginevyo akiswitch mtu kwenda sehemu nyingine atakuwa ni yule yule, akiswitch kwenda huko atakuwa ni tofauti, yani tofauti tu hiyo. Sasa hii ya kwenu mmejitahidi, mtaenda kuinadi na watu tawatofautisha kwamba ninyi ni ACT Wazalendo, mna vitu mnafanya nini mnavyovisimamia.